Sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Kwa sasa hapa katika miundombinu yetu hapa, katika mfumo wa mawasiliano signals, kuna fibers ambazo zimewekwa chini ya ardhi kwenye wakati wa jaza zile layer vile vifusi vile. Kwa kuna layer ambazo kuna zile fibers ambazo zitasambazwa nchi nzima. Maana plan yetu ni kuunganisha jiji la Dar es Salaam na jiji la Mwanza. Kwa hiyo mfumo wa mawasiliano utakuwa unapita chini ya nini? Ya ili tuta wanasema. Alafu katika kama check mfumo wa design yetu ya hii njia yote tunatumia ni American Standard ambao ni AREMA, ambao ndio miundombinu yetu hapa, lakini katika mfumo wa mawasiliano wote kwa ujumla utakuwa ni European standards. Kwa hiyo maana kwamba kama vile alisema mheshimiwa hapa, alivyoelekeza hapa, speed yetu kwanza ni 160 kwa saa kwa abiria. Na pia hii njia yetu itakuwa na fensi mwanzo hadi mwisho.
Ya Muungano wa Tanzania amewaletea wananchi wa Tanzania, lakini fursa hizo hizo zitakuwepo katika substation. Substation zetu zitakuwa na mfumo huu, zenyewe zitakuwa haziko kubwa kama zile za mwanzo, lakini matumizi yake yako kama jinsi ambavyo station zile kubwa zinaweza kutoa hiyo fursa kwa wananchi wa Tanzania. Na uzuri wa uwepo wa reli hii ya kisasa sasa hivi itampa fursa mwananchi wa Tanzania, atakuwa na uwezo wa kurecharge kadi yake. Tutakuwa na zile card na tutakuwa na zile vendors machine kwa ajili ya kurecharge kadi zile kwa ajili ya usafiri wa treni. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo Mtanzania akarecharge kadi yake kwa mwezi, kwa wiki mbili, ni vile ambavyo yeye anataka kuitumia kadi yake. Lengo kuweza kutoa huduma bora kwa mwananchi wa Tanzania. Na tunachokiangalia zaidi kwa upande wa shirika la reli Tanzania, usalama kwanza, usalama wa abiria, lakini pia usalama wa mali za abiria.